Na hesabu ndio zimeanza hapo. Mwanzo wa ngoma Silele ndio ameanza hivyo. Jamhuri Kihwelo anaambia safi sana. Abdul Hamis Suleiman Sopu anaitanguliza Tanzania mapema mapema tu dakika ya 4 hii. Kipa Abdurrahman Jama kuwa na la kufanya, alituliza akajitengenezea mwenyewe moja nje ya 18 akakunjuka. Goli lake la 4 kwenye michuano hii, goli lake la kwanza kwenye mchezo wa leo, goli la kwanza kwa Tanzania leo hii. Leo hawasubiri mpaka watibuliwe ndo watibuke, wameamua kutibuka tu wenyewe. Kama mtu anayetafuta ugomvi hivi, unaoga zako kwenye dimbwi anakuambia unamrushia vumbi. Samuel Onditi cheza na goalkeeper Zubair Masudi. Masudi kaweka mbali kule kwa Kasim Duchu, katuliza vibaya na amecheza free foul, ndio dhahiri kabisa. Free kick unapata Somalia, wanakupiga Mahad Mohamed. Mahad piga juu kwenye lango la Tanzania na kazuri anaondosha Abdurazak Mohamed Hamza, ndosha Midofin Kevin John, papatu ile wamepoteza, wanashambulia tena sasa. Kasim anapenyeza chini chini huku sasa, Staki Beni naika tena kwa Midofin, Midofin anacheza goalkeeper kona. Vijana wa Tanzania leo wana jambo lao mapema mapema tu hapo, wanataka kufanya vitu vya kuwakatisha wenzao tamaa wasirejee kipindi cha pili. Piga shuti moja, kipa akapangua, ikagonga mwamba, imeenda nje. Imeanza kona fupi, Sopo anaingiza ndani kule, bado iko kwa Tanzania. Duchu cheza katikati pale na Frank George. Frank George anapoteza mpira ule. Somali sasa na wenyewe wanatafuta jambo lao pembezoni kule. Abdul Malik Mohamed anaingia nao, piga chini chini kule, wanasawazisha Somalia, anasawazisha Bilali Hersi namba 19 ule ndo amesawazisha Sahal Mohamed. Sahal Mohamed jezi nambari 19, ilipigwa ndefu ile akachomoka katikati ya wachezaji wa Tanzania. Finishing nzuri sana ile, Sahal Mohamed. 1-1. Walipanda wote Tanzania kushambulia, imepigwa kaunta moja tu, wameitwa kati. Huu ndio utamu wa soka sasa. Ikipanda huku imo, ikirudishwa huku njia ya panda. Tanguliza ndani kule kumtafuta Kevin John, offside. Offside. Amekaa imara kweli kweli line 2 ile. Desire Nkurunziza kutoka Burundi. Abdi Fitah Hussein anaachia goalkeeper Zuberi Masud. Naanza na Samuel Onditi. Midofin Samuel Onditi piga kubwa sana mpaka kwa goalkeeper Abdurrahman Jama. Anaanza karibu tu pale na Mohamed Mohamed anaamua kuitupa mbali, na kwa umbali huo Tanzania anakwenda kurusha. David Bryson. Kurusha tena David Bryson kambele huku Beni amedhibitiwa, wamecharuka vijana wa Somalia. Hers aka pembeni kule, kaa uzuri Kameta amefanya obstruction, free kick itaelekezwa Somalia. Anza haraka haraka, sukuma Kevin John, mwamuzi anasema kabumbu liendelee. Samuel Onditi, Clefin Hamdun kaipiga ndefu huku, ilikuwa kubwa sana ile, kwa tafuta sopu huku. Abdul Suleiman Ali anatoa David Bryson kwenda kurusha Hussein Ali, beki wa kulia huyu. Hussein Ali beki wa kulia naye kwa Marekani, chuo cha soka Lakeland College. Sasa hivi namna anapocheza Somalia wameamua tu kutengeneza mitego ya kuotea ile. Abdurazak Mohamed Hamza za David Kameta Duchu atolewa nje, atakwenda kurusha Tanzania. Abdurazak, Kevin John wanaondosha Somalia. Uzuri Abdurazak Mohamed, bado mpira una wenyewe, ni ruka ni kuruka. Frank George, mpira umekuwa bubu sana. Bilal Hersi amechezewa ndivyo sivyo, wakipata free kick Somalia. Kwenda kupiga Mahad Mohamed, free kick anapiga Mahad Mohamed kuelekeza kwenye lango la Tanzania. Dakika 10 hizo, Somalia goli moja, Tanzania goli moja. Hajaamua kupiga bado Sahal yule Mahmud. Jeza ndefu ndani kwa lango la timu ya Tanzania na kaa uzuri na mtoka golikipa, lakini amekamata. Amepoteza kipa, alipiga ovyo ile. Samuel Onditi cheza zuri na Abdurazak Mohamed Hamza, jana Mbe City. Haya, pembezoni kule Kasim Shaban, Clefin Hamdun, Frank George. Frank kaitupa mbali, kachomoka offside. Wanakutwa sana kwenye eneo la kuotea Tanzania kutokana na Somalia kuamua kucheza mchezo huo wa kuwatega. Unaweza kuwasaidia kama wataweza kumaintain kwa dakika zote. Tofauti na hapo shughuli inaweza kuwa kubwa. Ni offside ya wazi kabisa. David Kameta Duchu, kijana anacheza Simba msimu wake wa kwanza akitokea Lipuli. Shanza goalkeeper Jama, Frankie George nao pale Tanzania. Malik Mohamed za ndefu huku kwenda David Bryson akadhibiti mali ile. Frankie George, David Kameta kaitupa mbali kule, sasa wakimbizane na wai goalkeeper Abdurrahman Jama. Bado Kabubu Midofin kutoa nje kwenda kurusha Mahad Mohamed, poteza mpira ule Kameta Duchu, Abdurazak Mohamed, Kameta Duchu, kisha tena Abdurazak Mohamed Hamza toka mbele huku Kevi anaorejesha katikati, Midofin anapokonywa, wanaondosha Somalia. Samuel Onditi, David Bryson, Clefin Hamdun, Midofin, Samuel Onditi, Clefin Hamdun, Weka pembeni, Bryson anamtangulizia mtu kule, bado Staki, offside. Ben Staki, mechi yake ya kwanza, kijana ambaye iko kule Ujerumani, kikosi cha Tanzania ndio midfield cheza na Sopu sasa. Abdul Hamis Suleiman anawekwa chini, ushaanza haraka haraka. David Bryson atolewa nje na kijana Abdifitah Hussein. David Bryson kisha tena anaichop kubwa ndani kule kile, lakini Kevi ameikosa nafasi ile, anaandika goli la pili Tanzania. Mechi yake ya kwanza, kijana ambaye yuko kule nchini Ujerumani akirejea Tanzania na kuandikia goli la pili, goli lake la kwanza Ben Staki. Sopu aliiweka kwa David Bryson akaitumbukiza ndani kule, kawakatiza Kevin John, kakutana na Ben Staki kama hataki, akauweka nyavuni na kuiandikia Tanzania goli la pili. Golikipa tayari alishatandika msamba ile, zaidi ya msamba angenyosha nini tena, maana mguu umefika mwisho. Magoli mawili kwa Tanzania, Somalia goli moja, na kazi inaendelea. Samuel Onditi, David Bryson, Clefin Hamdun, Samuel Onditi. Beki za kati za timu ya Tanzania zote zinatokea nyanda ya juu kusini. Samuel Onditi yuko Ihefu, Abdurazak Mohamed yuko Mbeya City, wenyewe ndo 4 na 5 pale wanamaliza. Hali ya hewa ya Mbeya na ya huku Karatu zinafanana. Somalia goli moja, Tanzania magoli mawili. Clefin Hamdun midfield. Pembeni tena huku Sopu karudi chini. Alisha upande kule kwa Abdurazak Mohamed Hamza. Kaitupa mbali kule. Kimbia tukimbizane na wai goalkeeper Abdurrahman Jama. Razak anacheza na goalkeeper wake Zubair Masud. Samuel Onditi. Ya ndefu kule kumtafuta David Bryson. Ameiwahi. David Bryson anaingiza ndani kule. Kazuri goalkeeper wakati huu Abdurrahman Jama. Jama anaanza na Mohamed Mohamed. Cheza na Abdul Fatah Hussein. Wanafanya mazoezi wenyewe wanavyoitana. Abdi akwenda kurusha Tanzania. David Bryson, Frank George, za David Bryson, Frank George. Frank George ndo mido ya chini ya Tanzania kwenye michezo yote miwili. Pembezoni kule sasa Duchu ingiza chini chini kwenye lango la timu ya Somalia kule. Kwa ndefu sana na kaa uzuri vijana wa Somalia. Frank George yuko Mtibwa Sugar, ndo anachafua chafua pale katikati, yeye na Clefin Hamdun wa Azam. Abdul Fatah Hussein tana ile na Sopu anakwenda kurusha Tanzania, anakurusha David Bryson. Ndani kwa Kelvin, ameingiza ndani kule kwa Sopu sasa. Abdul Hafiz Suleiman anamwachia aijaze Majalo, kubwa sana ile, bado iko uwanjani, lakini anakaa uzuri goalkeeper Abdurrahman Jama. Kauzuri Abdurazak Mohamed, Frank George, Gabu tena Franki, Clefin Hamdun, Abdurazak Mohamed amepoteza Kevin John, Kevin John anaweka pembeni kule. Kasim naye anaweka pembeni kwa Duchu. Duchu ameichukua ndani huku anakaa uzuri na kamata goalkeeper wa Somalia Abdurrahman Jama. Mahad Mohamed aliongezea mbele kule, mwendo ametoa nje, anakwenda kurusha Tanzania. David Kameta, Abdurazak Mohamed, Frank George, Franki ametumbukiza ndefu kule, offside. Kevin John kutoka kwenye eneo la kuotea. Kevin John, captain wa timu ya Tanzania. Kwa ndefu huku Kazuri Samuel Onditi, David Bryson atolewa nje, anakwenda kurusha Tanzania. David Bryson arejeshiwa tena David Abdurazak Mohamed pembeni kule kwa David Kameta Duchu, weka kule kumtafuta Kasim Shaban Haruna Shaban, Kasim Shaban anawanao mwingi ule kaupoteza. Somalia sasa, Kauzuri Midofin, Clefin Hamdun cheza na Samuel Onditi. Hamdun anabadilisha upande kwa Sopu, David Bryson, David bado wanao David Bryson weka kwa Sopu huku Abdul Hamis natolewa nje, nakurusha mwenyewe Abdul Hamis anauacha kwenda kurusha David Bryson, rudishiwa yeye mwenyewe sasa. David Bryson weka ndani kumtafuta Staki Beni, babatiza kona, kona anakwenda kuipiga Abdul Hamis Suleiman Sopu, mchezaji wa Tanzania ambaye anaongoza kwa ufungaji wa magoli kwenye kikosi hiki na magoli 4, matatu mchezo wa kwanza, leo ameshafunga moja. Beni ndani ya boksi, Beni ababatiza mtu, enda fyongo ile. Goalkeeper Abdurrahman Jama cheza na Abdi Fitah Hussein, Abdi Kauzuri, Samuel Onditi, Frank George, Kauzuri Duchu. Wanaona na uzuri vijana wa Tanzania. David Bryson, shida David mpaka apige chenga na madhara anamkuta Somalia, anatafuta na nafasi, jaribu shuti la mbali linapopatiza. Kasim Shaban ameweka ndefu kumtafuta Kevin John, sasa nakuja pembeni, anaingia nao ndani. Kevin John amekunja mtu ndani ya boksi. Kevin bado, Kevin John bado, kabumbu liko uwanjani. Kevin John anaitumbukiza ndefu ndani huku, tuliza maridadi, Midofin anajiwekea Mido, goal kick pembezoni kidogo tu mwa goli lile, shuti lake linakwenda nje. Clefin Hamdun Midofin alimwacha mtu mmoja akapita kwanza, lakini shuti lake alikuwa na target sawa sawa. 22 dakika hizo, Somalia goli moja, Tanzania magoli mawili. Ndosha Abdifita naona vizuri, tengezo watu wanakataa ile. Samuel Onditi libero kitasa kile cha Tanzania, tackling maridadi, natoa mpira nje ule. Mahadi Mohamed wanakwenda kurusha Tanzania. David Kameta Duchu anza na Frank George, bado Frank George kama anaenda kwake hivi, upande kwa David Bryson, Bryson Beni, Beni kachezewa ndivyo sivyo, mwamuzi amesema kabumbu liendelee. Clefin Hamdun cheza na Duchu, anaambia subiri kwanza.
Yupo chini mchezaji wa Tanzania Ben Stark na mwamuzi anaita madaktari waje muangalie. Kocha Jamhuri Kihwelo akitoa maelekezo. Goalkeeper Zubair Masudi, bado matibabu yanaendelea kwa Ben Stark. Alituliza mpira ule wakati anatoa pasi akaja akasombwa miguu iliyosimama na Abdifitah Hussein, na anatolewa nje kwa sababu tayari madaktari walishaingia, kwa wanalazimika kwenda kwanza nje ndio watarudi tena uwanjani. Kabumbu linasubiriwa kuendelea sasa. Na huyu ni kijana Ibrahim Shahibai ambaye yuko kwenye chuo kimoja na Kevin John. Yuko na babake Mr. Faisal Shahibai, yuko kwenye chuo cha Leicester. Amelazimika kuomba ruksa na yeye kuja kusema, jamani, mimi Mtanzania, mbona sijaitwa na tuko chuo kimoja? Bila shaka utaratibu wao utafuatiliwa. Anaitwa Ibrahim Shahibai. Tuna watu huko nje, sema ukiona majina majina unaweza kufikiria si wa kwenu. Anaondosha Abdulfatah Hussein, Kauzuri Duchu anaondosha David Kameta. Pembeni kule Kevin John amewahi. Kevin John, Kevin anacheza golikipa. Moja nafasi nzuri sana ile ilipata Tanzania. Haya, Somalia na wenyewe wamecharuka sasa. Hussein Ali ametaka kucheza 1-2 ile, ataiwai kwenda nje mpira ule. Arusha Tanzania. David Bryson, Samuel Onditi, Zubair Masudi. Angechelewa golikipa, angechelewa angekutana na jambo hapa. Clefin Hamdun, David Kameta Duchu, Abdurazak Mohamed Hamza anamgeuza mtu, anamwacha aende kwenye kibendera, yeye anageuka. Dharau hizi. Kevin John anaweka pembeni kule kwa Beni, kwa kubwa sana. Anakwenda kurusha Somalia. Mahadi Mohamed anaambiwa subiri kwanza. Mwamuzi asema subiri. Kuna mchezaji wa Somalia mmoja yupo chini na anaita matabibu waje kumwangalia. Kwa kabumbu sasa limesimama. Kabumbu limesimama kwa muda, yupo chini mchezaji wa Somalia akihitaji uangalizi wa madaktari. Ganga ganga ya mganga bila shaka inaendelea. Na hii nafasi ambayo alipata Kevin John, akatuliza ndani ya boksi, akapiga pembeni alipo goalkeeper kanyosha mikono yake ile, akabahatika kugusa na kuzuia Captain Kevin John asipate goli kwa shughuli. Na kumbuka tu matangazo haya pia yanasikika kupitia 107.3 UFM kwa wakazi wa Dar es Salaam, Pwani, Zanzibar na baadhi ya maeneo ya mkoa wa Tanga, na sasa Pangani kule na maeneo baadhi ya Handeni. Lakini pia kuna Azam Max kwa wale ambao wamesha download. Maridadi cheza Awes Aiman, Kauzuri Sopu, Beni pa kujitanguliza mwenyewe na piga tackling ile, Abdi Hussein anatoa nje kwenda kurusha David Bryson.
Frank George, David Kameta Duchu. Kameta weka pembeni kule kwa Kasim Shaban Haruna, anaingiza ndani tena kwa Kameta Duchu, anaingiza chini chini. Kevin John captain anaweka goli la tatu. Anaweka goli la tatu captain. Goli lake la kwanza kwenye michuano hii. Goli la tatu kwa Tanzania. Goli la tisa kwa Tanzania kwa ujumla wake. Julio anasema hivi ndo nilikuwa nataka. Iliyoko pembeni kule na Duchu. Duchu akaiomba mbele, akamwona Kevin John anakuja, akamtengenezea ile, akaisukumiza kwenye nyavu, ikapiga nyavu za juu. Goli la tatu kwa Tanzania. Somalia wanamrithi, yani goli moja. Kipindi bado cha kwanza, ndo kwanza dakika inaenda 30. Waangalie sija kukutana na kilichomkuta jirani yake Djibouti. Aswahili husema kilichomkuta mamba kenge yu mbioni. Haya, kazuri Midofin upoteza, lakini kabumbu lile kwa Abdulmalik Mohamed. Kazuri Tanzania wekwa ndani tena kwa Beni. Beni, kuna mtu kapita kule, Kevin John, pasi imekuja nyuma yake ile, lakini offside tayari walishautea Tanzania. Mbeni kule Sahal Muhammad, mfungaji wa goli pekee la Somalia, lakini anakaa uzuri Tanzania. Anza chini kabisa kwa Samuel Onditi, libero. Onditi, Midofin, Onditi. Zinapigwa za pale pale tu vijana, wala hawana papara vijana wa Julio. Abdurazak Mohamed, Duchu anautoa nje. Sharusha Sahal Mohamed, Awais Aiman, Abdulfatah Hussein, Abdulfatah anabutua mpira ule nje. Sopu Samuel Onditi cheza na Abdul Hamis Suleimani Sopu, anatolewa njiani ile na Hussein Ali. Utoa tena Hussein pembezoni huku katanguliziwa mtu. Huyu ni Bilali Hersi. Bilali anadhibitiwa. Frank George, Clefin Hamdun, David Bryson, Samuel Onditi, Frank George kaitupa mbali kule. Haya, hizo offside wanazocheza Somalia haziwasaidii sana. Shapoteana tatu mpaka sasa, na dhahiri alikuwa kwenye eneo la kuotea David Kameta Duchu. Midofin, Frank George. Kuna mchezaji yupo chini wa Somalia ni Osman Abdi, alikutana pale na Midofin, shughuli akakutana nayo kubwa kidogo. Goalkeeper Abdurrahman Jama kisharuhusu magoli matatu mpaka sasa kwenye nyavu yake, ikiwa ni magoli mengi zaidi, sababu mechi ya kwanza walifungwa 2-1, na kutokana ni mechi zote kisha mechi zote amecheza yeye, na maana ni magoli matano sasa yameshaingia kwenye nyavu yake. Kijana Awez Aiman ambaye goli moja. Samuel Onditi, David Kameta atolewa nje, mpira anakwenda kurusha Tanzania. 33 dakika hiyo, Somalia goli moja, Tanzania magoli matatu. Clefin Hamdun Midofin narudisha ndani maridadi. Devi Beni Stark lazima aonyeshe kwamba yuko Ujerumani bwana. Ingiza nzuri sana ile kwa Kevin John, yuko offside. Kevin, goli la nne.
Hakukosea kumuita Mbappe leo, goli lake la pili. Inawezekana mpira kaondoka nao yeye leo. Goli lake la pili Kevin John. Goli la nne kwa Tanzania. Aliambambana nzuri Benny Stark, kijana ambaye anacheza Ujerumani huyu, akaitumbukiza nzuri, akakota tu moja, akajiwekea vizuri sawa sawa. Kevin Pius John, kipa angefanyaje? Alikuwa na la kufanya. Magoli manne kwa Tanzania. Somalia akiendelea kufanya subra, wana goli moja la mrithi Abdi Fitah Hussein. Kauzuri David Bryson cheza na David Kameta, Devi na Devi. Devi mmoja beki wa kushoto, mwingine wa kulia. Wa kushoto kavaa namba 2, wa kulia kavaa namba 3, wote Devi. Ndefu tena kule kumtafuta Kasim, offside. Hizi offside haziwasaidii sana, na anapanda sana David Kameta Duchu kutokana na majukumu yake kwenye timu ya taifa hii. Wameshindwa kwenda Nigeria kule na kikosi cha Simba. Kumbuka ni mchezaji wa Simba huyo, kwa maana ya vilabu. Kasim, Frankie George, Frankie anachezewa ndivyo sivyo. Mido Frankie George, mido ya mpira akikulia pale the Bavarians Mtibwa Sugar. Clefin Hamdun, Ben Stark, Ben Midofin wanapoteza. Somalia sasa wanacharuka na wao kutafuta chochote kitu. Papatu papatu katikati pale Abdul Malik Mohamed wanapoteza. Kevin John amewadhibiti pale, amewekewa tena Sopu, Beni Fini. Beni kapigwa buti ile dhahiri kabisa, kapigwa buti la wazi kabisa. Ben Stark anaambia unaweza kaendelea, anamwambia naweza. Ben Stark mechi moja goli moja. Kevin John mechi mbili magoli mawili. Ndio inakwenda. Abdulrazak Mohamed Hamza, Frank George kapembeni kule kwa Kasim, cheza kwa Kevin Duchu, Duchu anaingiza Kevin John, la haula. Kevin John anataka kuchukua mpira hapa, dhahiri kabisa inavyoonekana Kevin John anataka kuondoka na mpira. Ilipiga cross maridadi ile na David Kameta Duchu, Kevin John akaruka nayo, lakini ilikuwa mbali kidogo. David Bryson, Frank George, kijana kutoka Manungu, tumbukiza ndani kule kumtafuta Beni. Kaa uzuri Somalia. Haya, pambana pambana ile Duchu anakaa uzuri Somalia. Osman Aiman cheza maridadi, Mohamed Mohamed cheza na Mahadi Mohamed, tumbukizwa ndefu sasa huku, imekuwa ameshindwa kuwahi yule Bilali Hersi kwenda kurusha Tanzania. David Kameta Duchu, Frank George mido ya mpira, Frankie rudisha kwa Abdulrazak Mohamed. Kumbuka Abdulrazak Mohamed pia huwa anacheza namba 6 hata namba 8, Mkombe City kijana huyu, matunda ya Azam Academy yanaonekana. Inatangulizwa ndefu ndani huku sasa kwenye lango la Tanzania, lakini inafika kwa goalkeeper Zubair Masudi. Abdurazak eka ndani kwa Beni Staki, kaichomeka ndefu na kwa kubwa sana. Goalkeeper wa Somalia Abdurrahman Jama, kaa uzuri Samuel Onditi, Onditi Bryson David ule kwenda nje kwenda kurusha mwenyewe David Bryson anamtangulizia kule Sopu sasa ndani ya boksi. Sopu nafasi kwake ile, kaa uzuri beki ile anababatiza goal kick. Aliambamba nao ndani ule Abdul Hamis Suleiman, Alitegemea pengine iwe kona, anaambia hakuna kona hapo. Mahadi Mohamed maridadi sana, amecheza pembeni kule, ameweka ndefu na kataa kule. Abdurazak Mohamed Hamza, Abdurazak, Frank George, mido ya mpira katikati ya watu watatu. Ruchu kamuonya mtu pale, maana amemsukuma kada narudi, anamwambia wewe wewe. Samuel Onditi, Abdurazak Mohamed Hamza kaitupa mbali kule, watu wakimbizana, imekuwa kubwa sana. Kazuri goalkeeper Abdurrahman Jama anapapara. Mahadi Mohamed amepoteza. Kasim Kevin John kaenda kuiombea pembeni kule, anaona katikati wanambugudu sana. Duchu ingiza chini chini huko na Kazuri Somalia. Bado Duchu kauwai usitoke. Duchu anaitumbukiza ndani huku, nafasi ile kwa Sopu, kona. Aliwahi Abdul Hamis Suleiman Sopu akataka kuweka goli lingine hapa. Kumbuka yeye ndo amefunga goli la kwanza. Na kona anapiga mwenyewe Sopu. Ameshaanza na Bryson. Natolewa sasa, watarusha. Kwenda kurusha David Bryson. Kabumbu limesimama. Naam, yupo chini mchezaji mmoja amekaa wa Somalia. Kabumbu lilikuwa limesimama. Matibabu yakiendelea kwa Mahad. Bila shaka kuna jambo limemsibu kwenye mguu wake ule. Maafisa wa CECAFA ikionekana pale kijana Ibrahim Shaibai na maafisa wengine. David Bryson, Midofin na Kauzuri Somalia. Kauzuri Samuel Onditi. Bendera ilikuwa chini, sijajua mwamuzi kaamua nini. Ni foul, yes. Ilikuwa ni offside, mkono ungekuwa juu. Goalkeeper Abdurrahman Jama sijui kafanyaje au alifikiria nini, lakini Tanzania ndo anakwenda kurusha. Mrusha wa Kevin John. Kevin John ameingia ndani pembeni huku Kasim kaachwa mtu kule pembeni. Sasa nafasi nyingine kwa Tanzania, lakini anatokea anatibua tibua mipango ile Sahal Mahmud. Kauzur Samuel Onditi, Frank George, Abdurazak tumbukiza ndefu ndani huku Sopu bado ana white na Sopu. Mwamuzi anasema kuna foul imetendeka. Free kick wapige Somalia. Mohamed bado hajaamua apige wapi, kama kupiga tu mbele wagombaniane huko. Bryson Midofin, David Bryson, Samuel Onditi anaanza na goalkeeper Masud Zuberi anaamua kubadilisha upande kule kabisa. Kasim, mawasiliano alikuwa finyu, anakwenda kurusha Somalia. Yasin Mohamed ameacha kurusha, mwachia Mahadi Mohamed, ndosha Samuel Onditi, Kameta Duchu, Frank George, mido ya mpira. Frank George ameiomba mbali huku Sopu sasa amejitangulizia. Hamisi Abdul Hamis Suleiman anaweka nzuri sana ile kwa Beni. Beni Stark, Beni inagonga mwamba inarejea uwanjani, la haula. Bado Sopu, cheza goalkeeper kona. Tamuua huyo. Julio anacheka tu, anacheka. Shughuli wanayo Somalia leo. Kabumbu limesimama kwa muda huu ambao ni kona. David Bryson ndo anakwenda kupiga kona ile. David Bryson anaitumbukiza ndani kule, kwa ndefu sana ile. Wanapata tena Tanzania, amepanda mbele Onditi. Anabisha upande kule kwa David Bryson. David Bryson anababatizia mtu. Kwenda kurusha Tanzania. Alijaribu shuti lile Ben Stark kagonga mwamba karejea uwanjani. Kakutana na Abdul Hamis Suleiman Sopu, akakunjuka shuti la maana. Midofin wanaondosha Somalia. Hao wamechomoka sasa na wao. Yasin pembezoni kule anapiga baiskeli. Tackling wanafanya Tanzania. Bado free kick wanapata Somalia baada ya kuchezewa foul. Na yupo chini mfungaji wa goal Sahal Mohamed. Bala alikutana na kijana Ben Stark akazidiwa ubavu. Lazima mtu aonekane unacheza Ujerumani bwana. Papatuana papatuana na mwenzie Sahal Mohamed, yeye yuko Sweden, huyo anacheza Sweden, timu inaitwa Onsala BK, lakini akakutana na kijana kutoka anacheza Ujerumani, mtihani ukawa mzito kwake. Dakika moja imeongezwa, kabumbu likiwa limesimama, mpira umesimama kwa muda. Ni Abdul Suleiman tanguliza moja 1-2 ile ikakutana na kijana Ben Stark ikakunjuka shuti, kagonga mwamba ikarejea uwanjani. Kakutana na Sopu tena, kipa karuka kweli kweli, kiwango chake cha mwisho kabisa akautoa nje, na mwenzake anacheka tu kwa Ibrahim Shahbai, pengine.
Buuraa surad baa u dheer hankana Soomaalinimo, gobtuna silic way martaa haddana si xariir ma tiro, abaartuna waa sunnee hadduu jiro saban xumaad, waxaa xiga beri samaad, sagsaaguna waa dhammaan. Buuraha surad baa u dheer hankana Soomaalinimo, gobtuna silic way martaa haddana si xariir ma tiro, abaartuna waa sunnee hadduu jiro saban xumaad, waxaa xiga beri samaad, sagsaaguna waa dhammaan.
Gaalool samada jiro salkuna warorsanyay ayaan saba kula dhasho qabkayguma suuli karo samada calankaa kula dhan ayaasan ka taagi faray adkay soo samir lahaw bilaha soonka ibari. Gaalool samada jiro salkuna warorsanyay ayaan saba kula dhasho qabkayguma suuli karo samada calankaa kula dhan ayaasan ka taagi faray adkay soo samir lahaw bilaha soonka ibari.
Daruuraha sixirka iyo intaan saxalkani dul iman, Samaaluhu wuxuu ahaa naflaha madowgu sandheer, sadada tafaraaruqiyo intaan soo socofnay safiyo cudud ulahaa cadaawow kaga sisaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Toddobaadka Afrika. Toddobaadkanna waxaan kusoo qaadan doonaa sheekooyin aad u xiiso badan oo ay ka mid yihiin labada ciyaartooy ee Premier League ka ciyaartay reer Masar ee Mohamed Salah iyo Mohamed Elneny oo laga helay caabuqa coronavirus.
Daruuraha sixirka iyo intaan saxalkani dul iman, Soomaaligu wuxuu ahaa naflaha madowgu sandheer, sadada tafaraaruqiyo intaan soo socofnay safiyo cudud u lahaa cadaawow kaga sisaa.
Sidoo kale waxaa idin hayaa laba kooxood oo Soomaaliya ayaa ka qaybgeli doonta tartanka CAF Championship iyo sidoo kaleeto tartanka xiisaha badan ee CAF Confederation Cup. Haddaba sidee ayay markaasi labadaasi kooxood u wajahayaan kooxaha ay la ciyaarayaan? Warbixin ayaa idinkaga haya iyo waqtiyada ay ciyaari doonaan. Sidoo kale waxaan barnaamijkan kusoo qaadan doonaa Mohamed Salah waa Mane oo gool u dhaliyey qarankiisa, islamarkaana u xaqiijiyey soo bixitaanka isreebka tartanka Afrika ama African Cup of Nations.
Allow, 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 allow solasii bulshada sokeeya inay sinjiga ka midaysano waa qood kala sooc lahayd, sariir lagu wadaa gam'aay, banaadirsan loo ahaw, Hargeysaysaba wanaag sirada baxno ahaw.
Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan Toddobaadka Afrika. Kusoo dhawaada mar kale.
Allow, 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 allow solasii bulshada sokeeya inay yihiin sinjiga ka midaysano, boqodka la sooc mahayn, sariir lagu wada gamaay, banaadirsan loo ahaw, Hargeysa isaba wanaag sida baxaynoo ahaw.
Hagaag, mar kale kulan wanaagsan saaxiibayaal. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya barnaamijka Toddobaadka Afrika.
Waxaa xalay lay sawiray gaygoo nabad saaqdayo saareeda dadkoo kuladay, waxay sugayeena helay buuraa suurad baa u dheer hankana Soomaalinimo, goobtuna silic way martaa, haddana saxariir ma tiro.
Waryahanka kooxda Liverpool ee xulka qaranka waddanka Senegal Sadio Mane ayaa gool u dhaliyay kooxdiisa ama xulkiisa, waxaana uu ka saaciday inay usoo baxaan tartanka African Cup of Nations ee loo soo gaabay AFCON. Haddaba Sadio Mane ayaa goolka guusha u dhaliyey xulka Senegal kulankii ay la ciyaareen Guinea, waxaana markaa u xaqiijiyey booskooda tartanka koobka qaramada qaaradda Afrika ee 2021. Mane ayaa shabaqa soo taabtay 82 daqiiqo kadib markii George Naguri uu casaan qaatay qaybtii labaad ee ciyaarta xulka Guinea markaa ka tirsanaa.
Waxaa xalay la ii sawiray gaygoo nabad saaqday iyo sareeda dadku kuladay, waxay sugayeena helay buuraa surad baa u dheer hankana Soomaalinimo, gobtuna silic way martaa, haddana saxariir ma tiro.
Senegal ayaa hadda dalka ugu sareeya Afrika, waxaana xulkii labaad ee usoo baxaa kadib markii xulka martida loo yahay ee Cameroon, waa markaa koobka martigelin doona ee Cameroon, ay xaqiiqsadeen inay aadi doonaan. Waxay heleen ugu badnaan 12 dhibcood afar kulan oo ay ciyaareen gruupka koowaad, waxayna u qalmaan ama markaasi gelayaan ama baaqu ahba laba kulan.
Waxaa xalay lay sawiray gaygoo nabad saaqdayo saareeda dadkoo kuladay, waxay sugayeena helay
Mane ayaa sidoo kale rigooro dhaliyay kulankii Senegal 2-0 kaga badisay Guinea Bissau ciyaartii ka dhacday magaalada Thiès ee Arbacadii hore. Haddaba qaramada Afrika 2021 2022 xiriirka kubadda cagta Afrika, taasoo keentay in uu wadamada kala saaro maadaama caabuqa coronavirus oo adduunka si weyn usii saameeyey.
Buuraa surad baa u dheer hankana Soomaalinimo, gobtuna silic way martaa, haddana saxariir ma tiro.
Dhinaca kalena laacibka qaaradda Afrika ee xulka qaranka wadanka Masar Maxamed Saalax ayaa waxaa laga helay caabuqa coronavirus. Waryahanka kooxda Liverpool Maxamed Saalax ayaa laga helay cudurka coronavirus intii uu gudanayo waajibaadka xulka qaranka wadanka Masar. Xiriirka kubadda cagta Masar ee loo soo gaabiyo Egyptian Football Association EFA ayaa jimcihii sheegay in Saalax oo 8 sano jira uu ugu soo laabtay baaritaano wanaagsan, laakiin uusan u muujinin wax calaamadaha. Kadib waxaa intaa ay ku dareen in Saalax uu maray tijaabada labaad, taasoo xaqiijisay inuu haysto ama uu ku dhaco caabuqa coronavirus ama COVID-19.
Wadnahayga la jeexo oo qayb laga jaro jidhkayga, jabkii soo hadha xabiibi, jacaylkaagu xusayahaye. Haddii wadnahayga la jeexo oo qayb laga jaro jidhkayga, jabkii soo hadha xabiibi, jacaylkaagu xusayahaye. Soo jeedsiga daymadada dhankayga markaad jaleecdo, wadnaha joog joog yiraahda. Soo jeedsiga daymadada dhankayga markaad jaleecdo, wadnaha joog joog yiraahda. Haddaad ila joogin bil dartaa waan jiranayaa, intaan jehel caashaqaadin qalbiga kula jira hoo kaalay. Haddaad ila joogin bil dartaa waan jiranayaa, intaan jehel caashaqaadin qalbiga kula jira hoo kaalay. Haddaad ila joogin bil soo jeedsiga daymadada. Haddii wadnahayga la jeexo oo qayb laga jaro jidhkayga, jabkii soo hadha xabiibi, jacaylkaagu xusayahaye. Haddii wadnahayga la jeexo oo qayb laga jaro jidhkayga, jabkii soo hadha xabiibi, jacaylkaagu xusayahaye. Soo jeedsiga daymadada dhankayga markaad jaleecdo, wadnaha joog joog yiraahda. Soo jeedsiga daymadada dhankayga markaad jaleecdo, wadnaha joog joog yiraahda. Haddaad ila joogin bil dartaa waan jiranayaa, intaan jehel caashaqaadin qalbiga kula jira hoo kaalay. Haddaad ila joogin bil dartaa waan jiranayaa, intaan jehel caashaqaadin qalbiga kula jira hoo kaalay.
Gabdhaha adiga u joog dheer, u joog dheeroo u jalaqsan, indhahana soo jiidanaya, jacaylkana maamulaya.
Ku Cheza pasi nyingi sana ambazo mwisho wa siku zilitokea wakapata goli Somalia la kusawazisha. Kwa hiyo baada ya goli lile naona wachezaji wetu wakashtuka na kurudi tena kwenye mchezo. Kwa hiyo bado tumekuwa na ile tabia ya kudharau aina ya timu ambayo tunacheza nazo. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kilitokea, lakini baada ya hapo nadhani walimu waliongea na wachezaji wao na tukaona kabisa kuna kitu ambacho kimebadilika. Timu yetu imeonekana ikicheza kwa nguvu na inaonekana inataka matokeo ya magoli mengi. Kwa hiyo nadhani walimu wamefanya kazi yao jinsi inavyotakiwa, kwa sababu wamejaribu kuwakumbusha wachezaji wao na kuwaonyesha kwamba mpira siku zote hauhitaji dharau. Unaweza kumdharau mtu na matokeo yake yakawa tofauti. Kwa hiyo timu yetu imecheza vizuri na imeanza tena muendelezo wa mechi ambayo ilipita. Tuliona kipindi cha pili timu ilicheza vizuri sana na leo imecheza vizuri na naamini itaendelea kucheza hivyo mpaka mwisho.
Asante sana Saidi Tuli. Yes, huu ni uchambuzi wa Saidi Tuli kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza, na moja kwa moja narejea kwa Pasco Kabombe kwa ajili ya kumalizia dakika 45 za kipindi cha pili.
Karibu kwenye kipindi hiki cha pili, twende tukamalizie malizie dakika 45 zilizosalia ili kuona kana kwamba Somalia watarejea na kulipa magoli yale ama Tanzania wataongeza mengine. Ni jambo la kusubiri kwa dakika 45 tena nyingine hapa. Filimbi ya mwamuzi ikiashiria kwamba tunakwenda kwenye 45 za mwisho katikati ya dimba, wakati huu Tanzania wakielekeza mashambulio yao kusini. Ni Somalia dhidi ya Tanzania. Mimi ni ndugu yako Mtanzania mwenzako mwana Afrika Mashariki, under 20 wa kudumu kwenye michuano ya under 20 mwaka 2020, Black Rhino Academy Complex Karatu mkoani Arusha. Ndio michuano hii inapofanyika kwa kundi A, na michezo ambayo itakuwa ni ya nusu fainali pamoja na fainali yenyewe. Somalia wakiwa nyuma kwa magoli 4-1. Tukiingia sasa kipindi cha pili, tuone kama yaliyomo yamo au itakuwa tofauti. Kimbilia kule kijana Bilal Heris, cheza na mfungaji wa goli Sahal Mohamed, watu watatu ni Yasin Mohamed, amewekwa pembeni kule kwa Abdel Fattah Hussein, Osman Abdi anakataa mpira ule. Wanaanza Tanzania sasa, goalkeeper Zubair Masudi, ondosha ile Duchu Kameta, wanakwenda kurusha Somalia. Yasin Mohamed, mabadiliko naona fanyika. Rusha Duchu, tani nzuri ya Frank George. Ahmed Mohamed ameingia nafasi ya Mahad Mohamed mwenye jezi nambari 6. Haya, Somalia na wenyewe akitafuta chochote kitu ndani kule, tumbukiza kubwa kwenye lango la timu ya Tanzania, imepita bila mwisho ile mpaka mwisho. Bado nafasi nyingine iko na kaa uzuri Tanzania wanaondosha. Kasim sasa, Kasim Shahabani Haruna Kasim anaingia nao ndani ya boksi. Kasim, goli la 5. Kasim Shahabani Haruna, wakati Somalia akisubiri pengine atatoa pasi, akasema hata mingo zangu hazijanyooka, sitoi pasi na pasi na mie mwenyewe. Akapasia kwenye nyavu, ametoka nao katikati ya uwanja, akakimbia nao we mpaka ndani ya boksi. Kipa akauangalia kama anaupiga nao picha. Magoli 5 kwa Tanzania. Kasim Shaban Haruna.
Somalia leo. Haya, Yasin Mohamed anapoteza Midofin, Kazuri Duchu, Kevin John, Kevin ameweka pembeni kule, kapita Duchu, amwona sio tabu, anautoa nje. Jezi nambari 5 ameingia na yeye bila shaka ameingia jezi nambari 5 pale katikati kusaidiana kukaba kwa upande wa Somalia, Ahmed Mohamed. Haya, Midofin kapiga kama hataki pembeni kule sasa. David Bryson anatumbukiza kubwa huku ndani, namkuta Kasim Shaban. Kasim cheza na Beni, amewahi David Kameta Duchu. Duchu namwacha Kasim Shaban, weka kwa Beni Staki, kisha chini kabisa huku Samuel Onditi cheza na Abdurazak Mohamed, cheza ndani kule, lakini nakataa Somalia. Wanapata free kick Tanzania. Somalia amecheza foul ile, alichezewa ndivyo sivyo. Ukishaanza Tanzania, Frank George mido ya mpira, Brighton pembeni kule, Midofin kaitumbukiza ndani kule, watu wakimbizane, wai goalkeeper bado wanaotoa nje Somalia, wanakwenda kurusha Tanzania upande wa David Bryson yule, na yeye mwenyewe ndo anakwenda kurusha. David Bryson cheza na Clefin Hamdun. David Bryson anaichopu ndani kule, cheza uzuri, anaiondosha Ahmed Mohamed, wanarusha chini huko kwa Abdurazak Mohamed Hamza. Samuel Onditi kaipiga kubwa sana ile, inakwenda nje. Yule anamwambia safi sana hivyo hivyo. Namuona Wajina anapasha kule pembeni, kama nimeona vizuri, yule ni Pascal yule. Kana kurusha Abdul Fatah Hussein, kataa Midofin, anautoa tena nje, watarusha Somalia. Bilal Hersi anauacha, anakurusha Hussein Ali, Vuka nao kule Bilal Hersi, babatiza ile kona, wanapata kona Somalia. Alipambana pambana pale Bilal Hersi, mfungaji wa goli pekee mpaka sasa, ndo amekwenda kupiga kona ile. Anaitwa Sahal Mohamed, ingiza ndani kule Mohamed, bado okoa. Anajibeni kaiweka mbele kule sasa. Tanzania wanaondoka. Kevin John, Kevin John, Kevin anamwekea mtu huku, imekuja pasi kwa nyuma ile, wanaondosha Somalia. Bado Tanzania wanakaa uzuri. David Kameta Duchu, Samuel Onditi naanza moja na kipa wake Zuberi Masudi. Abdurazak Mohamed mbele kule kwa David Bryson, weka mbele kwa Sopu sasa. Abdul Hamisi Suleimani Sopu amemwacha mtu Sopu, Sopu anaweka ndani kule, Kazi Somalia. Kwa hivyo ni foul, amecheza Clefin Hamdun. Midofin alitumbukiza kule tafuta Midofin, lakini kuna mtu akaenda kuweka bambi ile na yupo chini. Kabumbu lilikuwa limesimama sasa kwa muda. Midofin akipata maelekezo mawili matatu kutoka kwa Joseph Lazaro, beki wa zamani wa African Sports, na huyu ni Faisal Shabai ambaye ndiyo baba mzazi wa Ibrahim Shabai ambaye anacheza kule kwenye Academy ya Leicester City. Baba mzazi ni mkurugenzi wa Tanzanite One.
Amemleta kijana ambaye jamani, huyu mwanangu na yeye yuko kule kule na mimi ni Mtanzania vipi? Mchana baba anapenda michezo namna hii, safi sana. Ambaye kama mfahamu jamani, jina lisiwatishe, mimi Mtanzania kabisa. Friki kunapiga Somalia. Namna gani Somalia namna wanapoanza ile michezo yao. Hussein Ali. Hussein Ali kaiweka ndefu ndani huko na kataa ile. David Bryson anaurejesha huko kulipotoka. Kasukumwa mtu ile, mwamuzi anasema kabumbu liendelee. Hussein Ali anakaa uzuri Tanzania sasa. David Bryson anaweka kumtafuta Benny Staki. Benny anaipiga kubwa kule kona. Imemparaza mtu, alikuwa anataka kupiga far post kule, kuonesha kidogo vitu vya Ujerumani. Kwenda kupiga David Bryson, beki wa kushoto wa Tanzania. David Bryson anaitumbukiza kwenye lango la timu ya Somalia ile. Namba ambayo inakosa mtu. Anaondosha Hussein Ali. Kimbilia kwa Abdurazak Mohamed Hamza. Goalkeeper Zubair Masudi, cheza maridadi. Onditi. Mchezo wa mtu hapa na Tanzania, lakini anakimbilia ile, amepigwa tena goalkeeper anamchezea mtu foul, ile kadi lazima. Na ingekuwa kwenye box ile ilikuwa inafunikwa penalty. Kadi ya njano kwa goalkeeper wa Somalia Abdurrahman Jama kwa kumchezea foul mshambuliaji wa Tanzania Ben Staki. Goalkeeper alishapigwa chenga ile na goli lilibaki wazi pale. Hata mimi ningecheza vile, maana la sivyo goli. Ile inaitwa take one for the team, unachukua moja kwa niaba ya timu nzima, maana la sivyo pale Beni asingemwacha. Beni amepata on target mbili tu, moja imegonga mwamba, moja kafunga. Sasa goli likiwa wazi unategemea nini? Kipa pale kafanya lamana na sasa hivi naye kajiangusha kwamba kaumia. Sasa yupo chini Abdurrahman Mohamed Jama, naye anasema kweli nimempigia buti, lakini na mimi nimeipatapata. Kwa kama vipi spray kidogo miguu ipoze rejeta. Yupo chini goalkeeper wa Somalia. Mpira kwa umesimama kwa muda kumsikilizia ni nini hasa kinamsibu ili aweze kupatiwa matibabu. Na huyo ni Ben Staki, mshambuliaji wa Tanzania. Hili ni benchi la timu ya Somalia. Bila shaka wanajiuliza hawa jamaa walishinda 6-1 na leo wanataka tena 6-1, kwamba bado moja. Dakika zenyewe ndio kwanza bado inaenda 57 hiyo. Namwona Pascal Msindo ameitwa. Huyo alikuwa ile Serengeti Boys ya kina Kevin John, katika walopandishwa ni pamoja na yeye kwenda under 20. Pascal Msindo bila shaka anataka kuingia, na kama anaingia bila shaka David Bryson ndo atatoka, maana ni mzuri sana kwa beki ya kushoto. Pascal Msindo yuko Azam FC pale. Pale yuko Sopu, yuko Midofin pamoja na David Bryson, watu watatu wote wapigaji wazuri. Hakuna shaka kwa yeyote ambaye ataamua kupiga, na mwamuzi amesharuhusu wapige na wamerudi wote watatu. Hii kuchanganya watangazaji tu. Sopu apige moja kwa moja ile mpango wa goalkeeper. Kona. Abdul Hamis Suleiman Sopu kaipiga moja kwa moja ile, kipa akasema usinitanie wewe. Unataka na leo uondoke na mpira tena eh? Kona wanakwenda kupiga Tanzania.
Kijiografia kule ni kusini magharibi, mashariki, kusini mashariki mwa uwanja kijiografia, lakini umetumbukiza ndefu kwenye lango la timu ya Somalia. Gonga kichwa kile Onditi, bado mpira upo, wanachanganya na wenyewe Somalia. Safi maridadi ile. Midofin anaubutua ule, Yasir Mohamed anautoa nje. Wakati wanaambia subiri, kuna mabadiliko upande wa Somalia kwenda kwenye benchi, mfungaji wa goli pekee la kwao Sahul Muhammad anaingia Yasir Hamed. Yasir Hamed anaingia.
Mabadiliko kwa timu ya taifa ya Somalia, anatoka mchezaji jezi
Haya, Benny Staki, Kevin John, hat-trick inakuja, anakaa uzuri, golikipa anakamata. Ilikuwa nafasi ya kupiga hat-trick kwa Kevin John. Bahati nzuri kwa golikipa ni kwamba Kevin John alipiga pale pale golikipa alipokuwepo, kwa hiyo ikawa rahisi kwake. Angeubetua juu kidogo tu, sahama ingekuwa nyingine. Kaa uzuri, Samuel Onditi anautoa nje. Katikati Osman namna gani? Osman Abdi amepoteza mpira, unawekwa ndani kumtafuta Kevin John, amechomoka sasa. Nafasi kwa Kevin John, anampiga chenga golikipa. Kevin John, hat-trick! Hat-trick ya pili kwenye michuano hii inapigwa na Watanzania. Kevin Pius John Mwite Mbappe, captain wa Tanzania, anapiga hat-trick yake hapa. Inakuwa ni hat-trick ya pili kwa Tanzania.
Goal for Tanzania national team.
Alichomoka ile kama anapiga chenga, kipa akakaa chini. Kaambia subiri hapo hapo utaletewa kahawa. Akauweka kwenye nyavu. Goli lake la tatu na goli la sita kwa Tanzania. Goli la 12 kwa Tanzania kwa ujumla wake. Vijana hawa. Wakati huo Pascal Msindo anataka kuchukua nafasi ya mtu. Ndio, anakwenda nafasi ya David Bryson kama nilivyosema. Huyu ni beki wa kushoto, alikuwa Serengeti Boys ile yake na Kevin Pius John,
Jezi number 2,
na ni beki wa kushoto.
jezi number 12.
Anaingia kijana Pascal Onditi, jezi yake nambari 12.
Anatoka mchezaji David David, anaingia mchezaji namba 12.
Waji na huyu. Haya, 1-6 ndio inasomeka hivyo scoreboard. Chezo maridadi Pasco, chezo na Frank George. Midofin, tani nzuri lakini anadhibitiwa. Katikati Iman anapata free kick vijana wa Somalia. Ushaanza haraka haraka Osman Abdi. Hussein Ali kaitumbukiza ndani kwenye lango la timu ya Tanzania. Kevin Kameta Duchu ndani ya 18 anampiga mtu mwamvuli. Wanatoa nje Somalia, wanakwenda kurusha Tanzania. Matangazo ukiyapata pia 107.3 UFM kwa wakazi wa Dar es Salaam, Pwani, Zanzibar na baadhi ya maeneo ya mkoa wa Tanga, hususan maeneo ya Pangani na Handeni. Pascal Msindo naanza na goalkeeper Zuberi Masud, mmoja wa magolikipa wazuri, lakini bado yuko shule, anasoma Makongo pale. Duchu Samuel Onditi, imetangulizwa ndefu kule, watu wakimbizane sasa. Tanzania hao, ameachwa mtu ile Sopu ametenga maridadi ile kwa Staki, bado wanaondosha Somalia, wanapokonya tena. Duchu Kevin anaingia nao, Kevin tackling maridadi wanafanya Somalia, narudishwa ndani tena huku sasa. Kasim cheza na Frank George, Ben Stark anawekwa chini nje kidogo tu ya 18, nje kiduchu ya 18 amewekwa chini Ben Stark, Tanzania ambaye anacheza Ujerumani. Somalia mabadiliko mengine. Osman Abdi midfield anakwenda bench, anaingia Khalidi Ali.
Substitution for Somalia national team. Out player jersey number 11, Osman
Khalidi Ali anaingia.
In player jersey number 12, Khaled Mohamed Ali.
Free kick nje kidogo ya lango la Somalia.
Timu ya taifa ya Somalia anatoka mchezaji jezi namba
Wako watatu pale wanapiga. Pascal Msindo naye kaenda, na kwa mguu wake kushoto pale ni nzuri zaidi kwake.
jezi namba 12.
Yuko na Clefin Amduni pale. Pascal Msindo mechi yake ya kwanza kimashindano ya under 20 akipandisha kutoka kikosi cha under 17. Wajina Pascal Msindo anagonga mama, anarejea uwanjani bado. Kevin John anagonga mama, anarejea tena. Hey, hey, hey. Kaituliza tena Msindo. Wanaondosha Somalia. Wanakwenda kurusha Tanzania, mpira umetoka nje ule. Hii ndio inaitwa chupu chupu. Ukisikia chupu chupu ndio inakuwa hiyo. Kwenda kurusha David Kameta Duchu. Samuel Unditi cheza na goalkeeper Zuberi Masudi. Kambele kule Msindo, Pascal Msindo kaitambaliza ndani kule sasa. Haya, nafasi nyingine tena kwa Tanzania. Sopu kaiomba ndani, kwa goli la saba. Goli la saba. Goli la saba. Mido ya mpira, midfield ya mpira kutoka kwenye mashamba ya mpunga kule Turiani Mvumero. Feki George anatumbukiza mpira ule kimiani. Goli la saba, wanakula watu wiki hapa.
Goal.
Kipa alikuwa kama anataka kudaka, kaambia huwa hazidaku hivyo hizo. Magoli saba kwa Tanzania. Wiki watu wanapokea hapa.
Substitution for Tanzania national team. Out player jersey number 7.
Mabadiliko, Ben Stark anakwenda kwenye bench, anapumzika.
Ahmed Jabir.
Anaingia Anwari Jabiri, kijana kutoka timu ya Dodoma Jiji Football Club.
Timu ya taifa ya Tanzania mchezaji jezi nambari
Mechi yake ya kwanza hii ya kimashindano,
Anwar Jabir.
Anwari Jabiri. Sasa julio hizi sifa, unamuingiza Anwari, watu wameshapigwa saba, akafanya nini? Haya, imepigwa ndefu ndani kule sasa, nafasi nyingine tena, Kevin John, Kevin John, kona. Hey, hey. Hey. Somalia goli moja, Tanzania magoli 7. 66 dakika hazipo. Alikwenda katandika reli zile Ahmed Mohamed. Yupo chini Kelvin John, huyu ni kiongozi wa usalama wa timu ya taifa ya vijana, mkuu wa usalama, nahakikisha mambo yote yanakwenda sawa sawa. Kevin John alienda kati anapiga ikatandikwa reli, inawezekana ametua vibaya, ndio kutokana kati anatua chini alitua vibaya. Wakati huo mpira ni kona, mwamuzi ameenda amesema basi mtibieni kwa nje, kwa sababu yeye anaweza katibiwa nje. Maafisa wa TFF pamoja na CECAFA na wenyewe hali kadhalika wapo hapa uwanjani. Maafisa wa CECAFA hao kufuatilia kabumbu ili kuhakikisha kwamba taratibu zote zinakwenda sawa sawa. Ahmed Ali Brandi, mtangazaji wa Azam TV, na yeye yupo kwenye kiti chake maalum. Kona anapiga Pascal Msindo Wajina. Pascal Msindo tumbukiza ndefu ndani kule, bado inazagazaga, bado imewekwa ndani kule, nafasi ile, wakati target yake haikuwa nzuri. Naona kitambaa amepewa Clefin Hamdun Midofin, inawezekana Kevin John asirejee uwanjani.
Na uwezekano asirejee uwanjani. Haya, wamekamata Tanzania. Midofin Clefin Hamdun, Mido bado anakwenda Clefin Hamdun inagonga mwamba, anarejea uwanjani. Bana, mara ya nne hii mipira minne Tanzania imegonga mwamba. Kipindi hiki cha pili yenyewe peke yake mara tatu na kipindi cha kwanza mara moja. Sasa huwezi kusema Somalia wana bahati wakati wamefungwa 7. Haya, anajaribu shuti la mbali lile lakini halina nguvu Bilali Hersi. Namna gani Hersi? Shuti lake halina nguvu. Pascal Msindo. Msindo Meka Anwar Jabiri. Cheza wantu maridadi sana ile, wanaondoka Tanzania. Nafasi ile ingiza ndani kule lakini inadhibitiwa. Hussein Ali akataa ile Abdurazak Mohamed. Pascal Msindo anaitumbukiza ndani kule. Anwari Jabiri. Anwari, shuti limekuwa kubwa sana. Imebabatizia mtu, ni kona. Ni kona. David Kameta Duchu. Wameanza kona fupi Tanzania. Geuka na maridadi ile Sopu. Sopu anawahesabu mmoja baada mwingine, anaondosha Somalia. Kwenda kurusha Tanzania. David Kameta Duchu. Frank George Mido ya mpira. Pembezoni kule Midofin. Pascal Msindo. Natumbukizwa ndani huku Anwari Jabiri. Kurudisha kwa Frank George Mido. Anwari Jabiri. Sopu ameitunguliza ndani kule, kashikwa mtu ile, ni free kick, yes. Foul wanapata Tanzania, free kick ile wanakwenda kupiga, kadi ya njano inatoka. Akionyeshwa Ahmed Mohamed wa mchezo sokuwa akiungwana kwa kumkatua Anwari Jabiri. Alivutwa jezi ile. Yuko pale tena Msindo, lakini wakati Msindo kaondoka. Yuko pale Duchu pamoja na Midofin Clefin Hamdun. Clefin Hamdun bado nafasi ya Kevin John hajaingia mtu. Wako wawili pale, bila shaka mmoja ndo atapiga kati yao. Clefin Hamdun kaianza fupi ile. Piga shuti la mbali lile, kenda nje juu. Goal kick. Ushaanza haraka haraka vijana wa Somalia. Ahmed Mohamed kapoteza, lakini anatolewa nje kwenda kurusha Sopu. Abdul Hamis Suleiman. Maridadi Frank George Mido ya mpira. Cheza ndani Midofin. Anawekewa Kameta. Duchu. Duchu anaichopu ndani kule, nafasi kwa Anwari Jabiri, cheza goalkeeper. Kona. Anwari Jabiri alichungulia ile akaitandika kichwa kile, lakini kipa alikuwa mbele yake pale, akamwambia hata haiwezekani. Hussein Ali akaamua kutoa nje.
Out
Ukishaanza kona fupi kule pembeni Tanzania. Bado anaitanguliza ndefu ndani huku, tackling, kona nyingine.
Kelvin John, jezi namba 10, Sabu.
Nasoro Hamud ameingia nafasi ya Kevin John.
Toka mchezaji jezi namba 10 John, anaingia mchezaji jezi namba 16 Nasoro Sabu.
Nasoro Hamud ameingia. Kwa Kevin John ameenda nje na hat-trick yake baada ya kuumia. Kona wanapiga Tanzania. Pascal Msindo kaitumbukiza ndefu ndani kule, Anwari Jabiri ile akuipiga sawa sawa. Bado David Kameta Duchu. Duchu anaitumbukiza ile alikuwa anataka afunge ile. Alipiga muku ile inaitwa muku. So ukipiga muku haya. Ahmed Mahmud pambana pambana, kijana Pascal Msindo anatolewa mpira nje ule. Bado kwa uwanjani Msindo anawahi lakini umechelewa. Kwenda kurusha Hussein Ali.
Wanaotoa tena Tanzania, Kasim Shabani ule alitoa. Hussein Ali anapoteza, lakini anaambia Tanzania amecheza foul. Free kick anapiga Somalia. Hussein Ali makurudisha chini huku kama Hamud Mohamed, tanguliza pembeni huku sasa ameipata Yasin Mohamed. Yasin anaingiza ndefu ndani kule, kazi goalkeeper Zuberi Masudi. Inaweka pembeni huku Samuel Onditi anaweka ndani kule sasa, anakimbilia Hamdun, kipa amewahi, ameuondosha goalkeeper Nasoro Hamud, amewahi tena Nasoro Hamudi, Mido Fin Mido anauacha mpira nyuma ule, chenga maridadi sana anacheza kijana Yasin Mohamed. Wanacheza na kipa wao Abdurrahman Jama, anaamua kubutua mbele, lakini mpira umemzidi kimo kwenda kurusha Pascal Msindo. Abdurazak cheza na Msindo, wanatoa nje tena Somalia. Pascal Msindo wanakwenda kurusha tena Tanzania. 75 dakika hizo, wanaondosha Somalia. Somalia goli 1, Tanzania magoli 7. Tangulizwa pembeni kule tena Kasim anataka kumwacha mtu, kafanikiwa, ingiza ndani kule kwa Anwari Jabiri. Anwari anaitumbukiza chini chini kule, Kauzuri goalkeeper Abdurrahman Jama. Samuel Onditi, Frank George mido ya mpira, David Kameta Duchu, Duchu, Duchu anachezea foul. Free kick anapata Tanzania nje kidogo ya 18 tena. Wanapata free kick Tanzania nje kidogo ya 18. Naonekana Nasoro Hamud anaiomba ile apige yeye. Nasoro Hamud anacheza kule Jamhuri ya Czech. Wako watatu, Duchu yuko pale, Msindo pia nimeona ameenda, ndio ameenda Msindo ambaye alipiga maeneo yale yale ikagonga mwamba, ameenda tena. Sasa wako watatu pale, walivyosimama sidhani kama Msindo anapiga na namna. Haya, ngoja tuone free kick inapigwa hiyo na Tanzania. Anaipiga ndani kule, anacheza zuri, golikipa anapangua. Alipiga ile Clefin Hamdun, kipa wakati huo akaichungulia ile akaitoa nje. Kipa wa Somalia natamani sana kusema leo amejitahidi sana, lakini inaanzaje ndio kashafungwa 7. Kona anaipiga Pascal Msindo. Pascal Msindo ingiza chini chini kule, imefika dhahiri kwenye miguu ya Duchu, babatiza. Samuel Onditi cheza na kipa Zuberi Masudi. Abdurazak Mohamed Ukiana nzuri Mido Clefin Hamdun. Mido Fin imewekwa pembeni sasa kule. Tanzania wanatafuta lao. Na pasi ile inaingizwa chini kule, inaweka namna gani? Namna gani Anwari Jabiri alitambaliza uzuri Msindo ile. Anwari Jabiri mpira kusukumiza kwenye nyavu ule umeenda pembeni. Anaondosha Mohamed Mohamed. Frank George mido ya mpira. Imetangulizwa nzuri sana ile ndani. Offside. Anwari Jabiri. Na mdhahiri alikuwa kwenye eneo la kuotea Anwari. Ahmed Mohamed. Kauzuri Abdurazak Mohamed Hamza. Bado Somalia wanamiliki mpira. Pembeni kwa Yasir Mohamed. Kaiweka mbele kule. Baba tatu ule. Khalid Ali. Khalid Ali. Mwamuzi anasema kabumbu liendelee. Msindo Pascal. Pascal Msindo. Anwari Jabiri. Anwari. Anwari bado ana wanao. Anwari Jabiri babatiza watu kule. Pascal Msindo pembeni. Msindo anatumbukiza ndani huku. Bado anaiwai David Kameta, ameuchelewa na kwenda nje. Kameta Duchu anarudishiwa. Kameta Sopu anaambia hebu subiri kwanza. Kaini na mpira hapo. Yupo chini mchezaji mmoja wa Somalia. Nasoro anamwambia ni kunyanyua, anamwambia hapana, muumia. Anamwambia basi sawa kama umeumia. Goalkeeper wa Tanzania Zuberi Masudi ambaye yuko Makongo Sekondari. Nilikuwa napitia pitia majina ya wachezaji wa Tanzania na timu wanazocheza hapa. Ni yeye peke yake ambaye yuko shule. Wengine wote wana timu. Yeye ndio yuko pale Makongo Sekondari. Na ni kipa mzuri kwa michezo ambayo tumemwona umbo lake. David Kameta Duchu, kocha wa Somalia, akitoa maelekezo. Ndio wameshakula saba, lakini maelekezo ni muhimu ili walau na wenyewe waweze kupata hata magoli mawili ama vipi. Lakini ndio hivyo, mpira ukiwa umesimama, Somalia goli 1, Tanzania magoli 7. Sasa ametolewa nje kwa Tanzania, itabidi waendelee na mpira wao. Abdul Suleiman Sopu anaenda kupewa kabumbu, linaendelea. Sopu anaitumbukiza ndani kule, Anuari kwenye nafasi nzuri, namna gani pale, namna gani Nasoro Hamud ajianzishia mwenye goalkeeper Jama. Kaa uzuri Pascal Msindo, imewekwa ndani kule Anuari. Anuari Jabiri anaitumbukiza mbali huku kumtafuta Sopu. Abdul Hamis Suleiman Kaiwai natolewa nje mpira ule, kwenda kurusha Sopu mwenyewe. Tani nzuri David Kameta Duchu, wanakaa uzuri Somalia, wanatibua mipango ile ya Tanzania. Imechomekwa ndefu, kachomoka kama baruti Yasir Mohamed, kachelewa, shatoka mpira ule. Wanakwenda kurusha Tanzania. David Kameta Duchu, Samuel Onditi, Frenki Samuel Onditi mama kubadilisha upande kule kwa Pascal Msindo. Msindo ana mwendo, amewekwa chini, free kick anapiga Tanzania. Ushaanza Frank George, Samuel Onditi anaitumbukiza ndani kule, akaenda kaa uzuri Ahmed Mahmud anakwenda kurusha Tanzania. Duchu Sopu geuka nayo Frank George, mido ya mpira. Frank George ametanguliza ndani kumtafuta Anwari Jabiri, yuko onside. Offside, mwamuzi anasema. Line anasema alikuwa tayari ameshaotea na alichelewa kupewa mpira ule, ni offside dhahiri. Osha Mohamed, kubwa sana ile. Duchu cheza na Samuel Onditi. Sam David Kameta, zinagonga tu moja moja, kimbilia nao sasa. Nasoro cheza zuri, golikipa Abdurrahman Jama. Duchu haraka haraka acheleweshe mpira, valishwa mtu kanzu ile, wanaotoa tena nje. Ahmed Mohamed Duchu cheza ndani kule kwa Nasoro, atolewa nje. David Kameta Duchu ndo anakwenda kupiga kona ile. Kona anapiga Tanzania. David Kameta anaitumbukiza ndani huku anakaa uzuri Somalia. Anapoteza ule mpira. Samuel Onditi pambana pambana pale na Bilali Hersi. Panda panda Yasin Mohamed. Clefin Hamdun. Cheza maridadi Anwari Jabiri anaiweka ndani huku, lakini imekuwa kubwa sana ile. Abdul Suleiman, mpira ushatoka ule. Kwenda kurusha Yasin Mohamed, na mchezaji wa Tanzania yuko chini kule. Bilal Hersi, Kameta Duchu ameshanyanyuka. Samuel Onditi ambaye alikuwa chini. Naanza haraka haraka ile na Abdurazak Mohamed Hamza. Frank George, rudishiwa tena Frank Sopu, Samuel Onditi tumbukiza mbele ndani huko, maridadi sana ile. Duchu anajitangulizia mwenyewe. David Kameta Duchu anaitumbukiza ndani kule, goli la 8. What a goal, what a bicycle kick kutoka kwa Anwar Jabiri. Anawasalimia tu, assalamu alaikum Somalia. Kalfa Ali huko, mwajionaje na hali wazima nyie?
Goal for Tanzania national
David Kameta Duchu alijitangulizia moja, akaweka ndani, akapiga bicycle kick.
team.
Anwar Jabiri.
Goli kwa timu ya taifa ya Tanzania imefungwa na mchezaji jezi
Watu wanapigwa 8 hapa.
Anwar Jabir.
Kumbuka jezi alovaa Anwar Jabiri ni jezi nambari 8, na yeye anafunga goli la 8 akiwaambia assalamu alaikum. E bwana, mjambo. Anwar Jabiri kawasalimia kwa salamu ya Umar Katanga. E bwana, mjambo. Sasa hapa ni kupambana yasipatikane mawili. Watu namba zikabadilika zikawa 2. Somalia goli 1, Tanzania magoli 8. Afu yalivyokuwa mengi kutaja 8 kama machache hivi, manane. Wanakwenda kurusha Somalia. Hussein Ali, Frank George mido ya mpira, Clefin Hamdun midofin, wanacheza wenyewe, mmoja 6 mwingine 8, wanacheza pale pale katikati. Duchu, Sopu, Duchu, mtu kapita ile, anapunguza Duchu mtu David Kameta piga rabona pembeni kule, lakini ameogopa kuwa offside. Anwar Jabiri, goalkeeper Abdurrahman Jama. Wakati mwingine anabidi ucheleweshe mpira ili usifungwe nyingi. Midofini amepata nafasi nzuri kwa Tanzania kupata goli la 9. Clepin Hamdun anaitumbukiza ndani kule, kwa nzuri sana Nasoro, lakini na wai goalkeeper. Na kawaida goli la 9 huwa linaitwa kirungu, maana kirungu kina kama namba 9 hivi. Kwa Tanzania wanatafuta kirungu hapa. Dakika zimebaki chache, lakini Tanzania wanaonekana dhahiri wanataka kirungu hapa. Hussein Ali anapoteza mpira, Pascal Msindo. Mwamuzi anasema mpira uelekezwe Tanzania. Mpaka sasa Tanzania ameshafunga magoli 14, wamefungwa mawili. Anwari amepanda mbele Duchu, lakini mpira umekuwa mkubwa sana kwake ule. Mpaka sasa Tanzania wamefunga magoli 14, wamefungwa mawili. Uwiano wa kufunga na kufungwa ni magoli 12. Hatari na nusu. Duchu kandani kwa Nasoro. Nadhibiti Somalia. Wasije wakaupoteza pale. Hoho, tani nzuri ile ya Ahmed Mohamed. Kandani huku Bilali Kauzuri Tanzania. Goalkeeper Zubair Masudi. Cheza na Abdurazak Mohamed.
Additional time.
Dakika 3 zimeongezwa. Pascal Msindo ameiweka pembeni kule, watu watanue mapafu. Kasim anambamba nao kule, wanatoa nje ile ni kona. Kona anakwenda kupiga Tanzania. Nikwambia Tanzania hapa wanachotafuta ni kirungu. Najua kirungu kimekaa kama namba 9 hivi. Ndio wanachokitafuta hapa Tanzania. Kasim Shaban Hamza Haruna ndio anapiga kona ile. Kasim Shaban Haruna ingiza ndefu ndani huku, anaondosha Somalia. Kabumbu bado liko kwa Tanzania. Duchu, Clefin Hamdun Midofin cheza na bido ya mpira Frank George, Pascal Msindo, Frank George, Midofin, Pascal Msindo. Msindo ametangulizwa ndani kule. Kauzuri goalkeeper Jama, mapatu yake ile Yasir Mohamed, Aiman Awes amepoteza Anwari Jabiri. Na Pascal Msindo, Clefin Hamdun Midofin imewekwa mbele kule, watu wakimbizana upepo, ataiwai Kasim. Yes, kaiwai kamfinya mtu. Nafasi nyingine tena kwa Tanzania ile, bado Kasim ametaka kufunga peke yake, wenzake wote walishajaa ndani kule. Kasim Shahabani Haruna kwa Polisi Tanzania, huyo kijana akipitia pitia line zangu hapa. Haya, kwenda nje. Dakika imesalia moja tu na sekunde kadhaa kabla ya pambano hili kumalizika. Chama achia kipa Samuel Onditi, Clefin Hamdun, Abdul Hamis Shab Sopule Midofin, Samuel Onditi, Duchu kajitangulizia mwenyewe. Anwari Jabiri, Anwari amemlambisha mtu nyasi huku, ana tackling maridadi, wanacheza Somalia hapa. Anauwa yule Sopu, yes Sopu, bado Sopu akumpiga mtu tobo limekataa, lakini amepigwa mtama ile. Kabumbu nadhani limemalizika bila shaka. Naam, refa kaona amalize tu kabisa.
Kabumbu likimalizika mechi ya kwanza, Abdul Hamis Suleiman Sopu alipewa mpira. Leo ni zamu ya Kevin John kukabidhiwa mpira.
Tanzania goli 1,
Somalia wamepoteza mechi zote mbili, walifungwa na Djibouti 2-1, leo wamefungwa 8-1 na Tanzania.
Under 20 AFCON qualifiers here in Karatu.
Vijana wa Tanzania wakipongezana
Tomorrow, the
mambo ambayo wameyafanya. Yes, kijana huyo Ben Staki, Kevin John akipongezwa na kocha wake Jamhuri Kihwelo. Yes, Kevin John analazimika kuingia kwenda kukabidhiwa mpira wake
Sudan and late evening kickoff in Burundi.
kwa sababu ndio muda mwenyewe rasmi wa kukabidhiwa.
Ladies and gentlemen, thank you once again. Mabibi na mabwana, asanteni
Vijana wa Tanzania wakienda kuwapongeza na wenzao wa Somalia kwa kushiriki.
kuja hapa, lakini pia kesho ratiba inaendelea.
Somalia wanaondoka wakiwa wamefungwa magoli 10, wamefunga mawili. Na Kevin Pius John, kama kawaida taratibu zilivyo, mpira lazima usainiwe ili sije kuonekana umechukua mipira ya CECAFA. Inabidi kabumbu lisainiwe
Timu ya South Sudan, mechi zote zitafanyika katika uwanja wa KMC.
ili aweze kukabidhiwa zawadi yake.
Michezo itaendelea tena katika uwanja huu tarehe 30.
Mwamuzi wakati pale anasaini, akishamaliza kusaini basi anamkabidhi, anamwambia bwana kila laheri, na anakabidhiwa mpira wake Kevin Pius John Mbappe, captain wa Ngorongoro Heroes.
Gentlemen, once again.
Mambo yake yamekwenda barabara. Na tayari pale Ahmed Ali naona yu tayari kwa ajili ya kuzungumza naye kabla tujaenda kwenye presi za makocha. Ahmed Ali, na bila shaka unaweza kuendelea naye huyo.
Yes, dakika 90 zimekamilika namna hiyo rasmi, Tanzania ikifuzu kuelekea hatua ya nusu fainali kwa idadi kubwa magoli 14. Mechi ya kwanza 6, mechi ya pili magoli 8, na maana yake ni kwamba Somali rasmi ameaga mashindano, wakati Djibouti akisubiri mustakabali wa kundi A na B kuamua hatima yao, kama ataingia nusu fainali kama best loser ama na yeye safari imemkumba. Mimi naitwa Ahmed Ali. Hii katika mchezo wa leo Calvin John akifunga magoli matatu kwa maana ya hat-trick. Mechi ya kwanza aliondoka pasina goli, lakini mechi hii akifunga magoli matatu safi kabisa, nahodha akiongoza kwa mfano. Calvin John, hongera.
Asante sana. Kitu kikubwa nashukuru Mungu tumeweza kufanikisha malengo yetu kama timu.
Ndio, leo mlikuwa bora sana kuanzia kipindi cha kwanza, tofauti na mechi iliyopita. Kipindi cha kwanza tulimbwalambwala, lakini leo hii kipindi cha kwanza mlikuwa bora na leo ulikuwa bora na kuweza kuandika magoli mengi hadi dakika ya mwisho. Kipi kiliwabadilisha hii leo?
Kitu cha kwanza, mechi ya kwanza ilikuwa ni pressure kwa sababu ni mechi ya kwanza kwenye mashindano, kila mchezaji aliingia na pressure kubwa sana. Ndio maana uliona tempo yetu ilikuwa chini, lakini baadaye kipindi cha pili tuliweza kurudi tukapata matokeo. Lakini leo tulijiuliza kwa nini.